Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.
Serikali ya Jubilee iliingia uongozini kwa msisimuko na kauli mbiu ya kusema na kutenda. Hata hivyo, imebainika kwamba badala ya kutenda, imekuwa ikifanya mambo kinyume. Mfano mzuri ni swala la kucheleweshwa kwa malipo ya waliosimamia shughuli ya sensa ya mwaka huu. Kwanza ni kufahamishe haya. Kabla ya kung'oa nanga kwa sensa Agosti 24, Mamlaka ya Kitaifa ya Takwimu iliwaahidi takribani maafisa 163,000 waliosimamia shughuli hiyo kwamba wangepewa malipo ambayo ni kati ya shilingi 23,000 na 90,000 punde baada ya kukamilisha shughuli yenyewe. Lakini mwezi mmoja baadaye, meza ya falsafa imebaini kwamba zaidi ya maafisa 100,000 hawajapokea fedha zao. Tunasema fedha zao kwa vile walitolea jasho na waliacha shughuli zao kwenda kutumikia taifa. Uhalisia huu umebainika licha ya maafisa hao kutengewa shilingi bilioni 10 za malipo, sehemu ya shilingi bilioni 18.5 za kufanikisha shughuli nzima ya sensa. Hii ni fedheha kwa taifa. Baadhi ya wale tuliosema nao wanalalamikia swala la kuhangaishwa kutoka ofisi moja hadi nyingine, zikiwamo zile za machifu bila kulipwa hata senti. Wengine nao wanasema wamelipwa kiasi fulani cha fedha wala hawajui ni lini watalipwa zile zilizosalia. Tunaiuliza serikali maswali haya. Mbona kuwahadaa Wakenya kwamba wangelipwa punde baada ya sensa, lakini mwezi mmoja baadaye hawajapokea fedha zao? Ni jambo gani limesababishwa kucheleweshwa kwa malipo hayo ili hali bajeti iliandaliwa na fedha kutolewa mapema kwa ajili ya shughuli hiyo? Je, maafisa waliosimamia sensa walifaa kulipwa kupitia benki au kwenda katika ofisi za machifu? Mwisho, ni nani amezuilia fedha hizi na kwa nia gani, au zimeliwa na fisi fulani? Ni sharti serikali ifahamu kuwa baadhi ya hao wanaodai kulipwa waliziacha familia zao na kujitolea kulihudumia taifa. Wasiokuwa na ajira nao walikuwa na matumaini ya angaa kupata senti za kujikwamua kutokana na ugumu wa maisha. Baadhi wakavumilia mvua, matope na baridi kali, wengine wakatumia fedha zao kusafiri hapa na pale kuwahesabu watu. Wengine nao wakahatarisha maisha yao, baadhi wakavamiwa, kubakwa na hata kuuliwa. Licha ya mahangaiko waliopitia, sasa hivi wengi wao wanapewa ahadi za danganya toto jinga za njoo kesho, njoo kesho kutwa, huku wakiendelea kutumia fedha zao kusafiri hadi kwenye ofisi za serikali kudai malipo. Ni wazi kwamba serikali haiwajali watu wake. Ina mwenendo mbaya wa kutoa ahadi nyingi, lakini utekelezaji unakuwa kinyume. Kauli ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kitaifa ya Takwimu Zachary Mwangi kwamba malipo hayo yamecheleweshwa kusubiri kukaguliwa kwa mitambo iliyotumika kamwe hairidhishi. Ni sawa na tusi au tendo la kuwatemea mate wa Kenya. Na iwapo hiyo ndiyo sababu, mbona baadhi ya maafisa wamelipwa ili hali wengine wangali katika ngoja ngoja? Hali imekuwa sawa na hii kuhusu shughuli nyinginezo za serikali, mfano uchaguzi na usimamizi wa mitihani ya kitaifa. Malipo hucheleweshwa kwa wiki hata miezi hadi waliotoa huduma kukata tamaa. Enyi viongozi wenye ndimi danganyifu, badilikeni, semeni na kutenda. Msiseme kisha kuanza chenga chenga nyingi zinazoashiria dharau kwa Wakenya. Busara maishani ni kwamba ukimpa mtu ahadi, itimize tena kwa wakati mlioafikiana. Bila kufanya hivyo, imani yao kwako itashuka. Mimi ni Geoffrey Mung'ou na hii ni Falsafa ya Maisha.
Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.